Ehe, damu nilishapata. Akanambia kwamba hapa mimi nimeshashiba. Umeona alivyoniambia nimeshashiba, nika najiuliza sasa. Kashiba kwa hiyo kanywa damu wapi? Ananiambia kwamba nimeshakunywa damu sehemu nyingine kwa sababu mimi sikufanyii kazi wewe peke yako. Umeona? Alivyoniambia vile, mimi nikasema sawa, mimi nimekubali nitatoa damu. Akanambia sawa, lakini je, damu yenyewe unaifahamu? Nikamwambia mimi siifahamu. Akamwambia kwa sasa kwa sababu ni bado mchanga, inabidi unipe damu zako za hedhi. Ehe, unipe damu zako zile za hedhi ambazo mwanamke anazotoka kila mwezi.
Unampampaje sasa?
Ndio mimi nikashangaa sasa, mimi nikaa namuuliza sasa, sawa, damu zangu za hedhi nitakupa wewe. Sasa nitazipataje ili ni mradi nikupe wewe? Akanambia mimi mwenyewe nafahamu nitatumia vipi ili mradi niipate ile damu. Nikamwambia basi sawa, kama ndio hivyo basi sawa, mimi nimekubali. Akanambia sawa basi, akaondoka yule. Alivyoondoka kweli sikuwa yani nikaa mbona yani nikaa yani nimeshajitoa tena kwenye hofu. Ehe, kwa sababu kashaniambia kwamba nitakupa utajiri, utapata hela. Nikaamini sasa, na yule rafiki yangu akawa anani si sana, ananiambia kwamba wewe usijali wala nini, yani hapo ndo yani mambo yako yatakuwa safi.
Anazidi kukupa moyo.
Na anazidi kunipa moyo. Mimi nikamwambia sawa. Basi nikatoka. Nilivyotoka hapo nikaa najiuliza sasa hizi damu sana, kaa najiuliza peke yangu hizi damu atakulaje? Kweli nikakaa yani kama wiki mbili, wiki ya tatu ya inaenda ya nne sasa mimi nikaingia kwenye hedhi. Nilivyoingia kwenye hedhi siku ile ile, yani usiku wake akaja. Alivyokuja akanambia sasa mimi ndo nimefika, nahitaji chakula changu.
Hamkufanikiwa kurudi tena kwa mganga hapo ama mliko mganga mko mshamalizana naye?
Yaani mganga pale tulikuwa tushamalizana kwa sababu yeye alishaniambia kwamba huyu atakusaidia kitu chako ambacho unachotaka. Ehe. Kwa hiyo kama ukikosea chochote basi naomba unipigie simu, kwa sababu alitoa namba za simu. Alikuwa anakampa yule dada yangu. Umeona kama shoga yangu, mimi nilikuwa namzoea kumuita kama dada, yani namuita damu kubwa, damu kubwa hivyo. Basi nikachukua nikalala, akanambia wewe lala, yani usiwe na wasiwasi kabisa. Yani wewe kaa tu tulia. Nikamwambia sawa. Mimi nikakaa, sikujiachia, yani sikujiachia ile kivile kwa sababu nilikuwa naogopa ogopa. Anasema wewe lala tu, yani vyovyote tu, yani hata ukikaa vyovyote mimi nitakula ninavyojua.
Hilo joka sasa.
Ehe, nitakula nitakavyojua. Nikamwambia sawa. Basi nikaa nimelala lakini natetemeka. Ananiambia usivae nguo yoyote, hata tunaita wanawake wa mwanandani, usivae wala nini, wewe lala tu, na hazitotoka hata kidogo zikudondoka chini. Nikasema sawa, nikalala. Nimelala kweli nikapata usingizi tu ghafla. Najikuta tu nimepata usingizi. Asubuhi najikuta tu mbona yule yani ghafla tu nimeamka asubuhi simuoni tena yule mdudu. Umeona? Nilivyokosa kumuona, lakini pale chini nikakuta hela. Yaani hela zile zimeandaliwa, yani kama mtu ambaye kitute tu zimemwagwa hivi.
Yaani kibunda.
Ehe. Nikaa najiuliza.
Ni noti.
Yani kama mtu sijui kazichota hivi kwenye kitu afu kazimwaga. Nikaa najiuliza, kwa hizi ni hela za kwangu au? Ngoja kwanza. Nikatoka hadi nje, nikamwita yule rafiki yangu. Nikamwambia damu kubwa njoo kwanza. Mimi mbona sielewi? Kwa nini uelewi? Kuna nini? Akaogopa labda mtoto wangu amepata shoku yoyote. Nikamwambia hapana, mimi sielewi, njoo ndani. Basi akaingia mle ndani. Alivyoingia mle ndani akakutana na zile hela. Ehe. Akanambia yani wewe Mwanamisi, sasa unaogopa nini? Si ndio ulichokuwa unakitaka hicho?
Unaogopa hela ambazo ulikuwa unazihangaikia.
Wakati ulikuwa unahangaikia hela, wewe ulikuwa unauza karanga, ulikuwa unauza ndizi. Leo hizo hela zimekuja, yani mfano hapo ni bado, ananiambia. Hapo ni bado, yani
Yaani mabunda yote hayo yani wapo bado.
ananiambia hapo ni bado, yani utakuja kuwa tajiri wa mfano. Yani wewe usiwe na wasiwasi. Kweli mimi nikachekelea, yani nikatena kweli mimi tajiri sasa. Nikaa najipa imani kwamba mimi nishakuwa tajiri kama ndo napata hela hivi. Akaniambia lakini unatakiwa uende pale dukani ili mradi mtu asifanyaje, asishtuke kwa haraka kwamba unafanya kitu gani. Ehe. Basi mimi nikaenda dukani mara tu wiki nikafungua duka lingine, nikamweka mtu pale dukani akawa ananiuzia. Umeona huku naendelea na vitu vingine, sikutaka kwenda kwa haraka, maana yule hata rafiki yangu akanambia usifanye vitu kwa haraka, yani fanya tu vitu vyako taratibu. Nikamwambia sawa.
Basi nikatoka zangu hapo mimi nilivyofungua duka ile nikapata tena, akaja tena yule nyoka yule akasema nimekuja nataka nikwambie kitu. Nikamwambia niambie. Nataka nikupe sharti moja. Nikaambia sawa, mimi haina shida. Akaambia hizo umeona hizi hela nilizokupatia? Nikaambia ndio nimeziona. Je, umeridhika nazo? Nikaambia bado sijaridhika nazo. Kama bado hujaridhika nazo, sasa na mimi kila mwezi nitakuwa nafanya kama hivi ambavyo ninatumia damu kunywa, kwa sababu
Yaani nakunywa damu zako wewe za hedhi.
damu zangu mimi za hizi. Nikaambia kama sharti lenyewe ndio hilo, haina shida.
Sasa anakunywa, akija kunywa pale ni kwamba anakuja kabisa na kugusa na anakunywa pale, ama wewe unajishtukia tu pale kashakunywa.
Yaani mimi najikuta tu nimepigwa kama na kitu, yani usingizi. Nakuta nalala kabisa, yani sielewi kinachoendelea.
Ila sharti yake ndio hivyo, lazima ulale bila nguo.
Sharti lake nilale bila nguo. Nikamwambia da, mimi sijakataa. Lakini je, sasa wewe umekunywaje kunywaje? Akaniambia mimi ndo najua. Lakini ninakuomba, nakuomba sana. Usije ukamwambia mtu yoyote. Ukimwambia mtu yoyote mimi nakuua. Nikamwambia sawa, mimi sitomwambia mtu yoyote. Huyu ndio rafiki yako tu atakusaidia. Nikamwambia haina shida. Kama yeye ndo amenipeleka kule na yeye ananisaidia, basi na mimi nimefanyaje? Nimekubali kusaidiwa na yeye. Na wewe pia naomba unisaidie. Ila naomba tu usiwe unamtisha mtoto wangu. Akasema hapana, wewe unaniona wewe mtoto wangu, mtoto wako akuone.
Yaani kwamba hata akija umelala naye au
Amuoni. Nikamwambia basi haina shida. Haya, akaondoka. Alivyoondoka siku ya tatu yake, nikajikuta tu hela hizo nyingine nikapata. Nilivyopata tu zile hela nyingine, nikaenda nikafungua yani nini supermarket. Nikafungua supermarket kubwa. Muona, nikamchukua mdogo wangu. Yani huyo mdogo wangu tu, yani nyumbani kwetu kama hivyo ya nyumba ya kwanza ya pili. Kwa hiyo tukawa tumezoeana dada dada hivyo. Muona, nikamchukua nikamuita, nikamwambia mdogo wangu njoo tukapige kazi. Kweli nikamwambia lakini simwambia lile duka kwamba ni la kwangu. Nikamwambia nimekutafutia kazi mdogo wangu, kwa sababu tulikuwa pamoja tunacheza pamoja, nimekutafutia kazi. Akanambia sawa dada. Nikampeleka mpaka pale dukani kwa sababu nilikuwa namwamini na mtoto huyo hana tabia za kishenzi kishenzi, yani tabia chafu chafu alikuwa hana. Basi nikatoka zangu pale, nikamwacha, nikamfungulia ile duka, akaa anakaa pale supermarket. Tumekaa kaa, nikaona mbona hela ninayo nyingi sasa, inatosha na mimi ninunue nyumba yangu. Kweli nikaambia yule rafiki yangu, eti rafiki yangu, naomba nikupe, naomba yani kama unishauri, maana nitakaa na wewe hapa mpaka lini? Na wewe pia una mambo yako, na ukiangalia na mimi nimepata pesa, naomba nikatafutie nyumba yangu. Akaniambia hamna shida, hamna shida shoga yangu. Kweli mimi nikatoka zangu pale, na yeye mwenyewe akanipeleka, akaniambia twende tukatafute nyumba. Nikamwambia sawa. Tukaulizia, yani akachukua simu yake, akatafuta nani nyumba kubwa mtandaoni. Kweli akapata ile nyumba, tukaenda tukalipia. Tulivyolipia akaambia basi utakuja utampata mtu atakuja kufanyia usafi, utaingia. Au tuje tukae wote, labda unaogopa. Nikamwambia hapana, siogopi. Kama siogopi usiku, nje kuogopa saa hizi? Hapana, siogopi. Akanambia sawa, basi nyumba ndio hiyo, mimi naondoka. Nikamwambia basi twende wote. Tukaondoka wote, tukamtafuta mtu kweli, kaenda kafanya usafi, kamaliza. Alivyomaliza kufanya usafi, nikamwambia naomba nini nitafutie kijana ambaye anaweza kunilindia hapo mlangoni, muona yani kwenye geti pale.
ni mlinzi.
Ehe, ni mlinzi.
Ah, ulikuwa bosi.
Nilikuwa na hela. Yani nilikuwa na hela mpaka nilikuwa siamini. Basi
Kutoka kuwa muuza matunda ghafla tu.
ghafla tu, yani hata mtu ambaye aliniona barabarani hakuamini. Basi nikatoka zangu hapo mimi, nikaa nimekaa kaa, nikashapata nyumba, nikamchukua mtoto wangu, kweli maisha yakawa mazuri, mwanangu nikampeleka bodi akawa anasoma huko. Umeona, mimi mwenyewe tu nikawa nafanya mambo yangu sasa, na maduka ukiangalia na maduka matatu. Nikamwambia basi rafiki yangu, mimi nataka tena, nimeshapata nyumba, nataka ninunue na gari. Kama ulivyokuwa na wewe gari, na mimi nataka nikutese na gari langu. Niwe nakupakia pakia tu. Basi akasema kweli, nikamwambia unaweza kuendesha gari? Nikamwambia siwezi.
Ila nataka nilinunue nimtafute dereva ili wananiendesha. Wewe si unajua vijana wengi? Akaniambia ndio. Basi nitakutafutia kijana. Akaniambia haina shida, lakini kijana huyo ananiendesha na anifundishe, kwa sababu sitaki tena mpaka nimtafute yeye ndo aniendeshe hivyo, mimi sitaki. Nataka na mimi mwenyewe pia nijue. Akaniambia basi haina shida. Basi katoka hapo tukakaa kama mwezi hivi. Nilikuwa nimesha yani mambo yakaa mengi na mimi hela zile tena napata hela, napata hela, napata hela kweli.
Shabadilika yani.
Yaani nishabadilika. Umeona? Basi nikatoka zangu hapo kama mwezi tulivyokaa vile. Akaniambia vipi swala lako la gari? Nikamwambia nalihitaji. Sasa hapa ndo nimeamua. Akaniambia kweli? Nikamwambia twende basi. Kweli nikaenda ndani, ni hela zangu sana naweka benki, lakini nyingi naweka, yani mzigo mwingi unakuwa ndani kwa sababu sinajiaminisha.
Mzigo huko na hizo zenu nyinyi hazikuwa na masharti kwamba sijui usijenge, sijui usinunue gari hivi na hivi. Ni kwamba unaweza kufanya kitu chochote tu.
Hapana. Hapana, yani huyo hajanipa yani masharti yake ni damu. Basi mambo mengine wewe fanya.
Mambo mengine yote wewe fanya.
Ehe. Mambo mengine fanya, lakini wewe kila mwezi damu, kila mwezi damu. Nikamwambia basi haina shida. Basi nikakaa pale, akanambia yule rafiki yangu twende. Nikaenda nikanunua kweli gari. Akanichagulia gari nzuri, nikapata na dereva kweli, tukaondoka. Umeona tulivyoondoka, kakakaa kule, akasema nimeshapata gari, lakini bado natamani nifanye biashara nyingine kubwa zaidi ya hii. Nikanaagiza mzigo sasa, namwambia rafiki yangu mimi naagiza mzigo. Unaagiza mzigo, unajua tu huku kweli wewe? Nikamwambia bwana wewe, hizi ni hela, mimi nina hela sasa hivi, naogopa nini tena? Mimi nina hela wewe. Nikamwambia kweli, yani utakuwa uogopi? Nikamwambia ndio, siogopi. Mimi naagiza mzigo. Nikaanza kuagiza mzigo China sasa.
Yaani unafanya biashara kubwa kubwa kimataifa.
Ehe, nikaa sasa nafanya biashara na wale watu wakubwa wakubwa. Nikaa naagiza mzigo China wananiletea.
Sana sana uko unaagiza mizigo gani ama unafanya biashara gani?
Sana sana nilikuwa naagiza hizi pochi, yani mapochi yale, ma handbag, mashuka. Ehe, nikaa naagiza na we nikafungua duka kubwa pale Kariakoo. Ehe, nikawa namwaga mzigo pale wa pochi peke yake, mashuka peke yake hivyo. Kwa sababu walikuwa washanizoea sana. Yaani wakawa wamenizoea sana. Sema uko hivyo? Nikamwambia niko hivyo sasa. Mimi na wewe unataka na wewe uwe hivi. Na wewe twende basi. Akamwambia hapana bwana wewe sasa unataka biashara tena tuanze tukuigana. Nikamwambia hapana, hizi ni biashara, wewe unachukua hiki na mimi nachukua hiki, tunakuwa hivyo.
Kwa hela za nyoka na bado hela za biashara zote.
Na bado hela za biashara nazipata kuanzia madukani mule nakusanya hivyo. Nikawa napata na nilikuwa napata hela kweli. Basi nikaendelea kununua majumba, magari nikaa nanunua kwa fujo hivyo. Sema kweli wewe sasa hivi umenipita. Nikamwambia hapa bado. Basi katika kutembea tembea kwangu nikakutana na kijana mmoja. Kati ya kukutana huyu kijana akanihitaji. Na mimi kwa sababu niko peke yangu na hela ninayo, nikamwambia usijali, mimi nina hela, umeona, utakaa kwangu na maduka. Akaniambia basi sawa.
Yaani kila kitu kipo kwako. Yeye aje na mapenzi tu.
Yani yeye aje tu anipende mimi kama mimi. Ehe, na aniamini na anijali. Akaniambia sawa. Haina shida, yani kuhusu hilo haina shida. Nikamwambia basi poa. Nikaenda kwao. Nilivyoenda kwao wakaniona pale, tukasalimiana na wakwe zangu. Walivyosalimiana basi wakwe zangu wakafurahia, na vile tena nimeondoka pale nikaachia tena kibunda cha hela. Kwa hiyo wakwe akasema huyu ndio mwanamke, wanamuita pembeni, wanaanza kumwambia huyu ndio mkwe, ulikuwa unahangaika sijui nini, wakawa na kama yani unajua ile mtu akiwa anaongea mimi nakaa nasikia.
Huyu ndo mkwe sasa. Umepata bahati. Mlikuwa umri sawa ama yeye kidogo alikuwa?
Yeye alikuwa mdogo. Yeye alikuwa mdogo, akawa anawaasiwa na sana wazazi wake. Usiangalie kwa sababu mapenzi hayachagui mdogo wala mkubwa, haangalii umri.
Pesa ulizomwaga pale ukweni ziliwapagawisha.
Yaani walichanganyikiwa sana, yani walichanganyikiwa.
Kila mtu alikuwa upande wake.
Nikaa nimemuita mama, nikamwambia mama, hebu nionyeshe eneo ambalo utahitaji nikujengee nyumba ambaye nzuri utakaa mwenyewe utafurahia. Akaniambia sawa mwanangu. Da, yani mwanangu na furaha. Nikamwambia, akanambia, nikamwambia usijali, usijali mama, mimi nitakujengea nyumba. Akanambia sawa, utanijengea nyumba kweli? Kweli utanikubali kama mama yako? Nikamwambia mimi nimeshakukubali. Nikamwambia sawa. Basi tukachukuzana mimi na yule mpenzi wangu mpaka nyumbani. Tulivyochukuzana mpaka na mpenzi wangu mpaka pale nyumbani, tuka tuna enjoy maisha sasa. Na yeye tena anakaa anakula bata. Sasa yule kwa sababu yule mdudu ambaye niko naye hamuoni.
Ehe, na akisha yule sasa alishajua sasa kama mimi na mtu. Kwa hiyo vile usiku akija ananambia fanya yote usisahau masharti yangu. Ehe, fanya yote lakini usisahau masharti yangu. Nikamwambia haina shida. Umeona, akaambia basi poa. Aya, mimi kaa naendelea tu na maisha yangu na yeye na maisha yake, ila zile hela sasa akawa kwa sababu yule kashaona pale kwamba nina mtu. Kwa hiyo nikawa nimemtengenezea chumba kingine, yani nikamtengenezea chumba kizuri, ila mimi siku ile ikifika namuongopea mume wangu, yani naumwa tumbo na majini nini napandisha, sitakiwi nilale na mwanaume. Umeona, kana namwambia hivyo sasa. Akanambia basi sawa, haina shida mpenzi wangu, wewe usijali, enjoy tu. Kwa yule mpenzi wangu akawa analala chumba cha peke yake na mimi naenda kumtimizia takwa lake yule.
Kwa hiyo umemdanganya kwamba una mashetani, kwamba masharti yake inatakiwa utakiwa kula na mwanaume ukiwa katika siku hizo.
Ehe. Na mashetani sitakiwi, yani sitakiwi nikiwa kwenye siku hizo sitakiwi niwilale na mwanaume. Kanambia basi sawa. Mimi kanalala, nikiona tu ile siku imenijia ile ghafla, hata usiku nikiona tu mimi naama. Naanza tu yani hata kutetemesha tu kichwa hivi.
Yaani unamuigizia tu.
Yani namuigizia tu ili mradi tu kumbe huku na majini kweli. Mimi nalala chumba cha peke yangu. Basi tuna yeye naye pia analala peke yake mpaka siku ambaye asubuhi tu tunakutana, lakini kumbe mimi pale nina shughuli yangu maalum, na pale nikishampa ile kile kitu ambacho anakihitaji yule nyoka.
Kumbe wewe una shughuli yako maalum
Kwa hiyo unakuta anatoa na hela pale pale. Unakuta zile hela sasa mimi nahamisha pale napeleka sehemu nyingine ili mume wangu pale asizione yule kibenteni wangu. Ehe. Basi tukaendaenda hivyo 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 hivyo. Sasa baadaye nikaja kushika ujauzito. Sasa nilivyokuja kushika ujauzito, yule nyoka alikuwa amekasirika, lile lijoka sasa lilikuwa limekasirika. Kwa nini umefanya hivyo? Na sio magano yetu. Akanambia, nikamwambia mimi kwani nimefanya kitu gani? Akasema kwa nini una mimba? Nikamwambia nina mimba. Mbona mimi sifahamu kama nina mimba? Wewe una mimba na mimi sasa hivi sitopata kitu ambacho nakula. Sasa je, hapa ni mawili. Umtoe huyo bwanako au utoe hiyo mimba yako? Nikasema mbona sasa masharti makubwa, nimtoe kweli mpenzi wangu kweli? Mimi siwezi.
na ulimpenda kweli kweli kijana.
Na mimi nilimpenda yule kaka hatari. Yaani nilimpenda kiasi cha kwamba yani mpaka nikimwongelea hivi kama yani naumia kwa kifupi yani. Ehe. Basi nikamwambia basi haina shida, bora utoe tu mimba ili tu ijulikane kwamba imetoka. Akanambia sawa. Ama ndo hivyo. Basi sawa, na kama unanipa na kiumbe hichi ambacho unacho nitakuzidishia zaidi ya hapo.
Yaani kumbe hicho ndio ilikopo zawadi yake nzuri.
Yani akanambia hiyo, yani kwa nitakuwa nakula vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo sijali wala nini, mimi nitakuzidishia zaidi ya hapo. Nikamwambia sawa. Basi nikaenda nikalala na mpenzi wangu kwa sababu nilijitenga naye. Nikaenda nikalala na mpenzi wangu, nilivyolala na mpenzi wangu usiku sasa tumbo likaanza kuniuma. Likaniuma tumbo, likaniuma tumbo, likaniuma, yani liliniuma sana. Umeona? Sasa ilivyoniuma sana vile, mimi nikaama. Nikaama nikamwambia tumbo linaniuma sana. Alafu nahisi kama napandisha. Akanambia kwani imekuwaje? Si wewe ni mjamzito, kwa nini unapandisha sasa? Nikamwambia najisikia vibaya, siwezi, yani siwezi kukaa na wewe, yani najisikia hivyo. Nikamwambia najisikia vibaya, sitaki kukaa na wewe. Nikanamkalikia sasa. Akasema labda hao watu ambao wajawazito wako katika hali hii. Kweli akanitoa pale. Akanitoa pale. Akanipeleka katika kile chumba ambacho ninachokaa. Kakaa kule, nikasukuma huko nje, nikafunga mlango. Nilivyofunga mlango nikaanza sasa kumwaga damu. Nilimwaga damu nyingi sana. Umeona nilivyomwaga damu nyingi sana. Hasa nikaa nashindwa nipige kelele. Yule sasa akaniambia usipige kelele, ukishapiga kelele kwa hiyo yeye atakuja, mimi ataniona. Nikamwambia hasa mimi nitafanyaje, naumia sana. Akaniambia subiri nishibe.
Yaani muda huo anafanya mambo yake.
Ehe, ananiambia subiri nishibe. Nikamwambia sio, ananiambia subiri nishibe, mimi nafanyaje? Mimi tumbo linaniuma sana. Nalia, yani unajua ile nalia lakini sitoi sauti na galagala, yani pale na galagala hivyo. Nikamwambia sasa nitafanyaje hapa? Akanambia sasa hapo nimelizika. Unaweza kufungua mlango. Nikafungua mlango sasa, nikaa namuita sasa yule mwanaume. Nikamwita kwa nguvu akatoka. Vipi? Nikamwambia tumbo linaniuma sana, nipeleke hospitali. Yaani wakati anamwambia hivyo, damu zikawa zimwagika sana pale chini. Akaniambia twende.
Basi akamwita yule nini bodyguard wangu yule wa nje yule. Akafungua, akamwambia fungua geti. Akafungua geti. Bahati mbaya, bahati nzuri yule nilikuwa nishamfundisha kuendesha gari kibenteni wangu. Akafunga, akanibeba, yani alinichota tu hivi. Akanibeba akanipakia kwenye gari, tukapelekwa, akanipeleka hospitali.